Wako watu wanazungumza habari za machafuko, wanazungumza habari za kutaka kujaribu kuona kama kiberiti kimejaa njiti au hakijajaa. Anza kuzungumza habari ya serikali ipinduliwe, akapindua naye na mkewe nyumbani kwake, sio Tanga. Taki shida, mambo ya kusuguana suguana na watu hapana. Wakitaka waende huko huko wanakojua kwenyewe huko, lakini sio Tanga. Hapana, kwa Tanga hapana. Na tunazungumza sisi kwenye kamati za ulinzi na usalama za mkoa, mtu akitujaribu tutashughulika naye mwanzo mwisho, sio Tanga. Na wasije wakalaumu, si mambo ameyataka mwenyewe. Ukilianzisha sisi tutamaliza, lakini hatutaki tabu watu wa Tanga. Kila anayekuja kwenye mkoa huu aje kwa
Naamini kabisa baada ya mafunzo haya tulishaanza kuzitumia, lakini inawezekana kuna sehemu tulikuwa tunapata changamoto, lakini tukitoka hapa leo, na naamini kabisa kwa sababu tupo viongozi wa level mbalimbali na watendaji wenye maamuzi kwenye taasisi mbalimbali. Tuna wakuu wa taasisi wapo, nimewaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana taasisi za umma, lakini wapo wawakilishi wa makundi maalumu, viongozi wa vyama vya kisiasa wakiongozwa na chama tawala, na sisi watendaji wa serikali ambao kimsingi tuna wajibu wa kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo matumizi sahihi ya takwimu hizi yatatusaidia kupanga maendeleo kwa wananchi wetu. Kama
Moja kati ya matokeo yanayoulizwa kila mara na naamini yataulizwa tena hapa leo ni ripoti ya hali ya ulemavu. Kama nilivyoeleza, ripoti hii ni moja kati ya ripoti zinazoandaliwa, hivyo tunaomba subra kutoka kwa wadau wote wa takwimu za hali ya ulemavu.